Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Swala la Tuisila Kisinda, watu wanasema anaondoka, wengine wanasema anabaki, na hasa wanayanga wenyewe wana kimuhe.
Yeah, nafikiri pia ni fursa nzuri kuelezea, kutoa ufafanuzi kuhusu jambo hili. Ni kwamba ni kweli sisi kama klabu tulipokea ofa kutoka timu ya Berkane nchini Misri ikihitaji Morocco nafikiri ikihitaji huduma za mchezaji wetu Tuisila. Na unajua tuko kwenye biashara ya mpira, this is football na ina mambo yake. Unanunua wachezaji, unauza wachezaji, unasajili na kuja ofa ambayo kwanza ina personal terms nzuri zaidi za mchezaji mwenyewe kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa faida ya mchezaji mwenyewe ni kwamba ni kitu kizuri ambacho angependa kwenda kupata maslahi mazuri zaidi, lakini hata kwetu sisi ikaja ni ofa pia nzuri zaidi ukizingatia kwa bei tulomnunulia Tuisila na ofa tuliopewa, na tukizingatia pia muda wake wa mkataba ambao umebaki. Sasa tukaweka kwenye mizania tukasema kwamba hii ni opportunity imekuja. Unajua unaposajili mchezaji unamsajili kwa faida kubwa ya klabu. Na hata unapotaka kumuondoa, kuachana naye au kumuuza, lazima uzingatie faida kubwa ya klabu.
Pia, yeah.
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mizania, kwa je tukibaki naye end of the season akiondoka free, au hata tukitaka kumbakisha kwa ile offer ambayo tayari alishakuwa nayo, ni viwango ambavyo labda sisi hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo ni bora ufanye hiyo biashara sasa hivi, Uingize chako mapema, upate pesa ambayo utanunua mchezaji mwingine kwa miaka mingine miwili au mitatu.
uingize chako mapema.
Lakini hiyo ofa ya Tuisila haikuja tu hivi hivi. Ofa ya Tuisila imekuja na with the pre-season ya kwenda nchini Morocco. Kwa hiyo ukiweka kwa ujumla wake wote unaona inatunufaisha sana sisi club. Lakini pia ni kama nilivyosema, zile personal benefits za mchezaji tayari zilishamweka katika mazingira ya kupenda kwenda kule. Kumbuka kwamba hiyo timu pia ni mwalimu wake wa zamani anafundisha timu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia, kwa sababu unaweza ukang'ang'ania ukafanya ubishi ule wa Kitanzania sema utabaki.
Ukatoka kapa.
Unakatoka kapa, lakini hata mchezaji akibaki tayari ashaonyesha nia ya Hatacheza kwa moyo, labda atataka asipate injured na nini.
Hatacheza kwa moyo.
Kwa hiyo tulizingatia vitu vingi sana, tukaona kwamba this offer ni offer nzuri na wakati wake sahihi ndio huu, na tuliwasiliana na mwalimu na ameelewa pia hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kukamilisha ule mbadala wake. Kwa hiyo tumepata faida, mimi nasema tumepata faida, tumepata pesa ambayo itatuwezesha kusajili mchezaji mwingine mzuri kwa muda mrefu, Muda mrefu, lakini pia tutapata na pre-season na tutapata na hela nyingine za kufanya mambo mengine.
Tuisila.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi, ukizingatia pia ni mhasibu, kwa hizo hesabu kwangu zilikuwa more appealing. Kwa hiyo yeah, ni kweli. Kwa hiyo naliweka wazi kwamba tumepata hiyo ofa na iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Kwa hiyo tutamuuza mchezaji.
Wanavutia hata kuangalia, unasema hapa kuna wachezaji labda wanaweza wakabaki wakapata mikataba mipya, hata kama ukiweka kwenye soko kwa watu kuwachukua kwa mkopo, wanavutia kuwachukua kwa mkopo. Lile kundi la wachezaji wa Yanga ambao wameperform kwenye mashindano ya Kagame, kuna wachezaji ambao unawaangalia afu unasema hapa Nabi, hapa kuna wachezaji ambao wengi anaweza akawatumia au wengi wanaweza wakaruhusiwa kwa mkopo au hata kuondoka moja kwa moja.
Nafikiri wengi wanawezekana wakaondoka kulingana na selection ya kikosi chao walichoamua kwenda nacho kwenye hizo tournaments za Kagame. Kila ukiangalia kikosi chao hujui wale wachezaji wanaweza kutengeneza chemistry vipi na wakacheza uwanjani. Kwenye kubuild huko wana build vizuri kutokana na wana Job ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi vizuri. Shaibu anapiga mipira mirefu, lakini kwenye lile eneo la katikati lile la kuprogress humuoni kiungo ambaye anaweza akaprogress mipira vizuri alafu wao wachezaji wa mbele wakanufaika na hiyo mipira. Yule Makapu mara muda mwingi anapiga pasi ambazo sio nzuri, hata akipiga pasi anapiga pasi fupi ambazo zinawalazimisha kina Ambundo, Ukonde hata akipokea mpira wawe wapo mbele ya walinzi wengi. Yani unamuona Ambundo akipokea mpira mbele yake labda kuna hata defenders wawili au watatu. Akonde akipokea mpira ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni kama inawabana.
Na saa nyingine kuna timu ambazo zinakuwa hazina viungo wazuri ambao wenye uwezo wa kutengeneza mipira, lakini wanakuwa wanaweza wakamtumia forward wao labda kama deep lying forward, awe ana drop deep alafu yeye ndo anaichezesha timu. Tumeona Dube anakuwa anafanya kazi hiyo, lakini hata striker ambaye Yanga ameenda naye ni Waziri Junior, ukimpa kazi hiyo bado kwake inakuwa ngumu.
Unamwonaje Waziri?
Sijamuona kama ni mchezaji mzuri kulingana na timu jinsi ambavyo inavyocheza. Naweza tu nikakutolea mfano mmoja. Ambundo ni kwa ajili tunamjua toka anacheza Dodoma, lakini kama umemwangalia kwenye zile mechi tatu ambazo Yanga amecheza kwenye Kagame, unaweza kusema bwana pale hamna mchezaji, kutokana kwamba na vile timu inavyocheza na kitu ambacho anakichangia. Lakini ukikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anacheza Dodoma, ndio utasema hapa yupo mchezaji. Kwa hiyo unaweza ukawajaja wachezaji wengine kulingana na hizo mechi tatu za Kagame kwa ajili walivyokuwa wanacheza na kikosi kile, lakini kama unaweza ukawapeleka kwenye wachezaji ambao wanaweza akacheza kwenye chemistry nzuri, labda unaweza ukamuona mchezaji mwingine ambaye hujamuona kwenye hizi mechi tatu.
Sawa sawa, umetosheka na majibu eh?
Na.
Au nataka kuongezewa na Legendary?
Sawa.
Naam. Bado tuko katika heka heka za usajili. Twende sasa kwa KMC. Unajua timu bado zinaendelea kujijenga.
Hivi nawauliza, usajili kila wakati wanasema heka za usajili. Mbona hawa wachezaji wapimwe afya?
Heka heka ndio.
Alafu siku hizi hata zile picha za afya uzioni kweli.
Umeanza nongwa Legendary afu ni asubuhi sana.
Watu wana haraka usiku wanakimbizana hotelini watapima afya.
Legendary, kwa nini unapenda nongwa za asubuhi asubuhi mzee wetu?
Nani umeona Bangilo amebandika bandika na nini zile za afya?
Ila kweli hakuna, labda wanamaliza usajili afu ndo lakini tu kama
Unajua
Azam wanafanya.
vice versa. Da.
wanachokifanya, wanafanya kama vile utangazaji vile, au tayari anajua kutangaza.
Yaani sasa hivi tunarusha ile clip ya Banda is ready, sijui Mayele, sijui is yellow and green.
Lakini unaenda Diarra
Azam wanafanya lakini.
Zile za afya zile mchezaji kalala.
Azam wanajitahidi katika hilo, lakini vilabu vingine sasa.
Hizi timu zinafanya siri zimeingia sana mkenge.
Lakini Edo we ushai kusikia kuna mchezaji amefeli vipimo vya afya Tanzania?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna timu italia baadaye?
Yaani hata atapimwa kizushi tu bwana.
Sijawahi kusikia. Da.
Tulimpima.
Wapi?
Hawapimi bwana sasa. Watu wanakimbizana, mara mchezaji katekwa.
Ngoja kumbukumbu yangu. Subiri.
Bongo.
Hakuna mchezaji fulani kutoka nje alikuelekea Azam.
Alipimwa akaonekana hayuko sawa.
Azam kama walikuwa na mashaka hivi.
Kweli?
Subiri.
Tutafute tutapata.
Nitamuuliza Popat. Kweli hakuna mchezaji ambaye tena kutoka nje, sio Mkenya yule kutoka Uganda.
Yanga bwana kuna star moja.
Kwa maana vipimo vya afya kwake vilibuma.
Hiyo Azam ujue.
Yanga kuna star moja wa kigeni wamemchukua kwa hela nyingi, walimchukua kwa hela nyingi, ambaye weka hela hapa ni saini.
Azam ndio, Simba na Yanga sikumbuki.
Kai tena nataka hela yangu yote. Lakini baadaye wamegundua kwamba ana injuries. Na inawezekana yuko nchini kwa sababu hizo.
Akupewa lakini mzigo. Akupewa mzigo.
Ashachukua mzigo wake tayari, kila kitu ashamaliza.
Kasai. Unafanyaje sasa?
Yupo na ni star, lakini sasa ndio kucheza kwake kuna kwa shida kwa sababu hizo.
Oh.
Afya muhimu.
Kula pension.
Sema sasa unajua ndio kukimbizana, unajua Simba wanaye, Simba wanamsaka, Simba wamempokea.
Kimya kimya usiku hotelini. Haya.
Kuna muda wa afya tena.
Ngoja tutaona baadaye ligi ikishaanza.
KMC wanasema hizo hawana bwana, bado hawajafikia production hizo, ukubwa huo bado hawana. Wao wanakwenda mdogo mdogo sasa.
KMC. Pole pole. Lakini kuna timu kweli zinasajili kimya kimya, hazina mbwembwe, hazitangazi, yani kimya kimya.
Alafu baadaye utasikia wanamtaka mchezaji kutoka KMC.
Popat ananijibu hapa. Ananiambia yuko mmoja mwaka jana alifeli.
Nani wewe, mwambie atupe
Nani?
Anatajia.
sababu ni zipi?
Alikuwa tatizo.